Kado alizokuwa nazo binafsi, mtu anakuwa na hofu, nikifika pale akatoka na bakora inakuwaje? Unaona? Sasa leo nilitaka tujifunze somo moja la hoja. Somo hili linaweza likakusaidia kwa sababu ukanda huu wa kusini inafahamika ni ukanda sehemu kubwa ni ndugu zetu upande wa pili. Na hata jana wakati tunaongea na mchungaji amesema mji huu unaweza ukaamka asubuhi saa 1 asubuhi ukaanza safari zako mpaka jua linazama, ukapishana na salamu alaikum, ukapishana na baraghashia, Mkristo kwa darubini. Kwa ndio watu waliotuzunguka. Sasa kama ndio watu ambao wametuzunguka, ni vizuri kuona tunawafikiaje, namna bora ya kuwafikia, namna bora ya kuweza kuwafikia. Bwana Yesu anasema maneno haya. Sasa sijui nani atanisomea, maanake tena mimi nikianza kwenda huku kurudi huku, muda wangu unafanyaje? Muda wangu unakimbia. Muda ni muhimu. Tukiwa kwenye muhadhara tunamwambia enda hapo. Luka 5:22. Luka sura ya 5 mstari wa 22. Naomba safari ya dakika 45 ianzie hapo. Anasemaje?
Luka 5 aya 22 nasema,
Naam.
na Yesu alijua hoja zao,
Na Yesu alijua hoja zao.
akajibu akawaambia, mnahojiana nini mioyoni mwenu?
Naam. Mnahojiana nini mioyoni mwenu?
Lililo jepesi ni lipi?
Naam.
Kusema umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka uende?
Ndiyo. Endelea.
Aya 24, lakini mpate kujua ya kwamba
Ndiyo. Lakini mpate kujua ya kwamba, naam,
mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi.
ya kufanya nini? Naam, basi natosha.
Amin.
Hapa Yesu, kumbe huwezi kuwasaidia watu mpaka ufanyeje? Ujue hoja zao. Sasa wenzetu, nikisema wenzetu si wanaeleweka jamani, hakuna haja kutaja watu na madini yao. Wenzetu upande wa pili wana hoja, na hoja waliokuwa nayo ni miongoni mwa hoja zenye mshiko, kiasi kwamba Mkristo akipigwa hiyo akili inayumba kwanza. Wanasema Nabii Muhammadi ametabiriwa katika Biblia. Biblia imemtabiri. Wanasema ametabiriwa kabisa wazi wazi. Lakini Wakristo kwa sababu ya roho zao mbaya wamefanyaje? Wameamua kumkataa. Wapo ametabiriwa. Sasa hapo tasoma aya mbili. Ya kwanza na niangalizie kitabu gani? Naomba nitazamie Kumbukumbu 18:18 inasemaje?
Torati sura ya 18, Torati sura ya 18 na ile aya ya 15.
Naam. Wewe nenda 18 18 18 15 huko mbali. Unajua dakika zenyewe hizi.
Ubarikiwe.
Naam.
Torati 18:18 inasema, mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao,
Sawa. Mungu anamwambia Musa, nitaondokeshia nabii miongoni mwa ndugu zao
mfano wako wewe,
mfano wako wewe.
nami nitatia maneno yangu kinywani mwake,
Mungu anamwambia Musa, huyo nabii nitakayemteua nitatia maneno yangu kinywani mwake.
naye atawaambia yote nitakayomwamuru.
Naam. Komea hapo.
Mwisho kunukuu.
Sasa aya hii Wakristo tumeibeba vichwani na tunatembea nayo. Lakini ukimuuliza Mkristo, Mungu anapomwambia Musa ataleta nabii mfano wa Musa, nabii huyu nani?
Mkristo hata ukimwamsha usiku wa manane anakwambia nabii huyo ni Bwana Yesu. Jamani, kweli si kweli?
Kweli.
Ndio tulifundishwa na wachungaji wetu na kimetukaa. Sasa wenzetu wanasema hapana, huyo nabii ambaye mfano wa Musa kwa namna yeyote hawezi akawa Yesu wala afanye na Yesu. Kivipi? Wanamchukua nabii Musa wanamweka mbele, wanamchukua Bwana Yesu wanamweka mbele, wanamchukua Nabii Muhammad wanamweka mbele. Wanasema sasa hawa tuwaingize katika mizani, katika hawa nani anafanana na Musa? Hizi ndizo hoja ambazo Yesu, Biblia inasema Yesu akajua hoja zao. Kumbe watu ukijua hoja zao inakuwa nyepesi kuwafikia. Wanasimamisha hoja ya kwanza. Hoja ya kwanza wanasema nabii mfano wa Musa si Yesu bali ni Muhammadi. Hoja ya kwanza wanakwambia Musa amezaliwa na baba na mama. Mama yake anaitwa Yokobet, baba yake anaitwa Amran. Kwa anasema mazawa ya Musa kiuno kilichezeka, mzee Amran nikachezesha kiuno kwa nani? Kwa mama Yokobedi. Wanakwambia Muhammad kazaliwa na baba na mama. Mama yake Amina binti Wahabi, baba yake Abdillahi bin Abdul Muttalib. Unaona mambo? Sasa nyinyi mnaposema Yesu nabii mfano wa Musa, Yesu kazaliwa na baba na mama. Tuko pamoja hapo? Wanatoa ufahamu wetu tunaofahamu kuwa pale katabiriwa Yesu, wanalazimisha kupandikiza ufahamu wao. Sasa ufahamu wao wakati fulani ni hoja yenye mshiko. Kama hujasoma maandiko, wanakwambia ni hoja yenye mshiko, kwa sababu kweli Mariam amezaliwa mimba kwa Roho Mtakatifu, lakini kweli Musa tendo la ndoa limefanyika, na huyu bwana mkubwa tendo la ndoa limefanyika. Hapa wanafanana. Sasa wanasema ili Yesu afanane na Musa, swali, je, iwe katika Biblia, iwe katika vitabu vya Kikristo? Hata wanasema nyinyi Wakristo mna vitabu vingi kweli, yaani mna vitabu vingi kuliko hata Biblia. Iwe katika Biblia, iwe katika vitabu vya Kikristo, iwe katika magazeti yenu ya kila Jumamosi na Jumapili, aya gani Yesu amezaliwa na baba na mama? Utaipata hiyo aya? Hakuna. Hoja ya pili wanasimama wanasema Musa baada ya kuzaliwa na baba na mama, isitoshe Musa alifanya vita. Kwa hiyo Musa aliingia vitani. Changamoto ya vita Musa anaifahamu, kapigana. Ilifika mahali vita vimekuwa vikubwa mpaka wengine wakaona wanamnyanyua mikono hivi, baraka za Mungu zinaendelea, vita ile wanashinda. Kwa Musa kapigana. Wanasema Muhammad kapigana vita sita: vita vya Handaki, vita vya Jihadi, vita vya Badri, vita vya Haidara, vita vya Qudar, vita sita kapigana. Viko vingine alishinda, viko vingine alishindwa. Sasa wanasema Musa changamoto ya katika vita anaijua. Bwana mkubwa changamoto ya katika vita anaijua. Sasa niambieni nyie, kweli Yesu kapigana vita? Tena anasema Yesu alikuwa muoga sana, alikuwa hana nguvu. Anasema yule bwana alikuwa hana nguvu, ndio maana anakwambia akikupiga shavu la kulia geuza la kushoto. Sasa Muhammad mpige la kulia atakugeuzia la kushoto? Musa mpige la kulia atageuza la kushoto? Haiwezekani. Wanasema nabii mfano wa Musa si mwingine isipokuwa nani? Ni Muhammad. Hoja ya pili. Ya tatu wanasema Musa kaoa kazaa.
Mke wake Sipora na watoto wake wawili. Sasa kwa hiyo radha ya ndoa au kama kuna machungu ya ndoa Musa kapitia. Muhammadi kaoa kazaa. Kwa hiyo kama kuna radha ya ndoa, machungu ya ndoa anayajua. Haya, Yesu ana mke, Yesu kazaa. Leo wanasema ndio maana kwa sababu hana mke wala hakuzaa, Wakristo wakamtungia sifa, wakasema Bwana Yesu asifiwe. Na wao wanaunga mkono, anasema kweli asifiwe. Atafiwa na nani? Hana mke, hana mtoto, kweli asifiwe. Tuko pamoja hapo, kibao kimegeuka hapo. No. Kwa anasema wenyewe asifiwe, maana yake hana mke, hana mtoto, atafiwa na nani? Labda afe yeye, lakini kweli hawezi kufiwa, tunasema asifiwe. Wakatugeuzia kibao. Sasa wanasema nyinyi mnaposema nabii mfano wa Musa, hivi Biblia hii mnaisomaje nyinyi kanisani kwenu? Kwa hiyo Muhammad kaoa kazaa, Musa kaoa kazaa, bwana mkubwa, Bwana asifiwe, hakuzaa. Hoja nyingine, hoja wanatumia nyingi sana. Miongoni mwa hoja nyingine wanasema Musa kama mwanadamu ilifika mahali akafa akazikwa. Muhammadi kama binadamu imefika mahali kafa kazikwa. Haya, Yesu ilipofika mahali pa kufa kweli wakamtumbukiza kaburini. Wanasema adhabu za kaburi Yesu kazishindwa, akakimbia. Wanasema kaburini kuna adhabu. Wanasema kuna malungu, kuna nge, kuna nyoka, kuna tandu, kuna giza. Naona na kwenye giza mpaka umeme umekatika sasa. Wanasema hayo Muhammadi kayaweza, Musa kayaweza. Yesu alivyoingia kavumilia siku ya kwanza, alidhani atapungua, ya pili yanaongezeka, ya tatu akasema isiwe shida, kachomoka kakimbia. Wenzao mpaka leo. Kwa hiyo nasema hao ndio wanafanana na Musa. Kwa hiyo nasema nyinyi, asitokee mtu miongoni mwenu akawadanganya akasema nabii mfano wa Musa ni Yesu, huyo atakuwa muongo. Nabii mfano wa Musa ni bwana mkubwa. Sasa je, ndiyo umekutana na timbwili hili mitaani, unachomokaje? Wapi unachomoka? Hiyo sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, hebu niangalizie 21 13 21 Isaya nasemaje? Naam. Anzia 21:13, geuza kidogo. 21:13.
Isaya sura ya 21 na ile aya ya 13.
Naam. Inasemaje?
Neno la Bwana linasema, ufunuo juu ya Arabuni, ufunuo juu ya Arabuni,
Naam. Rudia tena. Ufunuo juu ya Arabuni.
ndani ya msitu wa Arabuni mtalala, enyi misafara ya Wadedani.
Naam. Mtalala. Basi hii ni Isaya 21:13. Isaya anasema ufunuo juu ya Arabuni. Inajengwa hoja, nini maana ya ufunuo? Ufunuo na kutafsiria, wanasema Mungu anafunua kheri yake, anafunua nabii, anafunua mtume. Sasa hapa tunaambiwa ufunuo juu ya Arabuni. Wanakuuliza ndani ya taifa la Uarabuni, swali, ametoka nabii nani? Manabii wako wengi, lakini anasema ili aya hii iwe ya kweli, maana yake hapa tunaambiwa ufunuo juu ya Arabuni, ina maana Uarabuni kitatoka kitu chema chenye nini? Chenye mahusiano na Mungu. Wanasema sisi tunasema ni Muhammad, nyie mniosema si Muhammad, mtuambie nani? Je, Musa katoka Uarabuni? Yesu katoka Uarabuni? Isaya katoka Uarabuni? Ibrahimu katoka Uarabuni? Sijui nani katoka Uarabuni? Wanakwambia mpaka mtume wenu Paulo hajatoka Uarabuni, ametoka huko Tarso, Rumi. Aliyetoka Uarabuni ni Mtume Muhammad. Sasa kama sio huyu, Mtuambie nyinyi wa Kristo nani? Hapo ndo panakuwa na nini? Patashika na nguo kuchanika. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mkutano, Bwana asifiwe. Ushakutana na timbwili hili, utachomokaje hapo? Ndiyo maana Biblia inatuambia nini? Namna bora ya kuwafikia. Mbali na kujua hoja zao, jengine tutatakiwa tuwe na nini? Matendo 18:24. Matendo 18:24 nasemaje?
Kitabu cha Matendo sura ya 18 na ile aya 24, neno la Bwana nasema, basi Myahudi mmoja jina lake Apolo, mzalia wa Iskandria, mtu wa elimu, akafika Efeso, naye alikuwa hodari katika maandiko.
Naam. Ndiyo. Myahudi mmoja, sawa. Ndiyo. Mtu wa elimu, sawa. Unaona, naye alikuwa hodari katika maandiko. Maliza.
Aya 25, mtu huyu alikuwa amefundisha njia ya Bwana, na kwa kuwa roho yake ilikuwa ikimwaka, alianza kunena na kufundisha kwa usahihi habari za Yesu, naye alijua ubatizo wa Yohana tu.
Naam. Ndiyo. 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 Habari za Yesu. Ndiyo.
Aya 26.
Basi natosha. Kwa anasema mtu huyu wa elimu, yeye alikuwa mjuzi wa maandiko. Jambo la kwanza ujue hoja zao, maana wana hoja. Jambo la pili, haitoshi kujua hoja zao, unatakiwa uwe mjuzi wa maandiko. Sasa je, maandiko yanasemaje kuhusu hizo hoja mbili? Kumbukumbu 18:18 na 21:13 Isaya. Maana huyu ametaja Warabuni na ametaja nini? Ametaja nabii mfano wa Musa. Sasa tukimbizane na kamuda kidogo. Na hapa tatizo sasa, Qur'ani hatuna, tutainukuu tu kwa kujibu ile Isaya. Sasa katika mazingira hayo, kwanza tuanze ya kwanza. Muda utakapokomea ndio hapo hapo. Tatizo la kwanza wanasema nabii mfano wa Musa ni Muhammad. Sasa wewe kinachotakiwa ukanushe kupitia maandiko. La kwanza, la pili, hoja ziwe na mshiko. Sio unaulizwa ribabababasika shanda baba baba ushindwe kwa jina la Yesu, utaonekana mwehu. Kaa naye mfundishe, ni kweli umesema hivi, Mungu analeta nabii mfano wa Musa, wewe umesema nabii mfano wa Musa ni Muhammadi kwa hoja zako ngapi? 5. Lakini mwambie kwa fikira zako ni sawa, lakini kwa fikira za maandiko ukweli uko wapi? Maana anasema jambo jingine, uwe ni mjuzi wa maandiko, lazima uelewe maandiko. Biblia jitafsiri yenyewe. Aliposema mfano wa Musa, mfano huu, mfano namna gani? Wa kimwili ama wa kiroho? Wenzetu wanasimamia ni mfano wa kimwili. Musa kazaliwa na baba na mama, Muhammad baba na mama. Lakini hapa Yesu Biblia inaposema nabii mfano wa Musa anayekuja, kanisa tunasema kuwa ni Yesu kwa sababu Musa na Yesu wanafanana, lakini si kimwili kama wanavyodhani, bali kiroho. Hatua ya kwanza, mfanano wa kwanza. Mfanano wa kwanza upi? Kutoka 1:15. Huu ndio mfanano wa kwanza. Inasemaje?
Kitabu cha Kutoka sura ya kwanza na ile aya ya 15, neno la Bwana linasema, kisha mfalme wa Misri akasema na wazalisha wa Waebrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua.
Naam. Sawa. Naam. Sawa. Sawa. Ndio.
Akasema, wakati wazalishapo
Wakati mwazalishapo,
wanawake wa Kiebrania na kuona wa katika kuzaa,
sawa, mkiwaona wapo katika kuzaa,
ikiwa ni mtoto mwanaume basi muueni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi.
sawa, muweni, sawa, na aishi. Basi inatosha. Sasa hapa Farao alizuia kitu gani? Firauni alizuia kuwa kwa fikira zake Katika tukio hili atazaliwa mtoto. Mtoto atakayezaliwa atakuja kuwa mfalme, na ufalme wake atakuja kupindua taifa letu na kuchukua hawa watumwa wangu wa Ibrania, ataondoka nao na kuwapeleka pasipo kujulikana. Sasa ili kuzuia huyu mtoto asipatikane, huyo mkombozi asipatikane, ili kuzuia, wakasema kila mtoto wa kiume anapozaliwa uzao wa Waebrania lazima auawe. Na ni kweli walikufa maelfu kwa maelfu, watoto wa kiume walikufa. Farao akilenga nini? Akilenga pamoja na huyo mkombozi atakayekuja kuwakomboa awe miongoni mwa watoto watakaokuwa wamefanyaje? Wameuawa. Sasa je, mfanano huu unafanana na nani? Ndio anasema ujue nini hoja zao, na pia uwe mjuzi wa maandiko. Mfanano huu haufanani na Muhammadi, unafanana na nani? Unafanana na Bwana Yesu. Tunapata wapi? Mathayo 2:16. Hapo hapo tu Mathayo 2:16 inasemaje?
Mathayo sura ya 2 aya 16.
Naam.
Neno la Bwana linasema, ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihaikiwa na wale mamajusi, alighadhibika sana,
Naam. Ndio. Sawa. Alighadhabika sana.
akatuma watu akaua watoto wote wanaume
Ndio. Akawaua watoto wote wanaume.
waliokuwako huko Bethlehemu na viungani mwake mote, tangu wenye miaka 2 na waliopungua, kwa muda ule aliohakikisha kwa wale mamajusi.
Naam. Sawa. Naam. Ndio. Ndio. Basi sasa hapa mtu huyu hawezi akakubishia, iwe hadharani, iwe mtu mmoja mmoja. Huko Herode ni mfalme, na kule Musa tuliona ni mfalme, tuliona Farao ni mfalme. Kule tuliona Firauni anawaua watoto ili kuzuia mkombozi asipatikane. Huko pia tunaona Herode anaua watoto kuzuia mkombozi asipatikane. Sasa jenga hoja, ikiwa Nabii Muhammad ni mfano wa Musa, swali, aya gani Muhammadi alipozaliwa watoto wadogo wakauawa? Aya gani? Hapo hawezi kuchomoka. Mwisho wa siku anaomba takbiri. Si unaona sasa Waislamu takbiri. Basi muda umeisha, tufanye dua tukasali magharibi. Ndio majibu hayo. Hayo sio majibu. Swali, aya gani huyu bwana alipozaliwa kafanana na nani? Kafanana na Musa? Jibu hakuna. Utasikia tu kwa sababu alipozaliwa kuna kitabu nje ya Qur'ani kinaitwa Barzanji al-Maulid, labda ni kidogo kidogo. Inasema walamma arada Allahu ta'ala ibradha haqiqati al-Muhammadiyya wa idhharahu jisran wa ruhan bisuratihi wa ma'ana Allahumma salli wa sallim alayhi. Na baada hapo dufu zinafuata tikiti tin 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 tin. Naona mambo hayo. Tafsiri yake nini? Wanasema alipozaliwa Nabii Muhammadi amani ilitawala, ardhi ilikuwa na rutuba, mazao yakapatikana, hata ndege wasiobeba mimba wakazaa. Haya, utasema palikuwa na vurugu hapo za mauaji? Hakuna, amani ilitawala. Vitabu vinasema hivyo. Lakini kuzaliwa kwa Musa watoto waliuawa, kuzaliwa kwa Yesu watoto waliuawa, kuzaliwa kwa Bwana mkubwa amani imepatikana. Kwa hiyo kwa hoja hiyo tunasafisha mazingira kuwa nabii mfano wa Musa kwa namna yeyote hawezi akawa nabii Muhammad. Bwana Yesu asifiwe. Hoja ya pili kuonyesha nabii mfano wa Musa ni Bwana Yesu. Wewe msomaji,
Naam.
21:9 Hesabu.
Hesabu sura ya 21
21:9 Hesabu inasemaje?
inasema ya kwamba Musa akafanya nyoka ya shaba.
Na Waisraeli walipokuwa jangwani walikuwa na kiburi. Mungu akaona kuvunja kiburi chao hawa, akawaletea kimbunga cha nyoka. Ukikata huku nyoka ngwe, huku nyoka ngwe. Sasa maradhi wengi wakaugua. Baada hapo Mungu akawaonea huruma. Sasa Mungu akampa maelekezo Musa, akamwambiaje? Rudia tena.
Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti,
Sawa. Akaiweka juu ya mti.
hata ikiwa nyoka amemuuma mtu,
Hata pale nyoka amemuma mwanadamu,
alipoitazama ile nyoka ya shaba
alipotazama nyoka ya shaba akaishi, yani akapona.
akaishi.
Kwa hiyo Musa, Mungu alimwambia tengeneza nyoka ya shaba alafu iinue pale. Na nyoka kibibilia ni nembo ya shetani. Ukisoma 12:7 Ufunuo, yule joka mkubwa akatupwa, shetani audanganya ulimwengu hata leo, akatupwa katika nchi. Kwa hiyo joka ni shetani. Sasa mithro hiyo ikaonekana Musa atengeneza nyoka ya shaba akaweka juu. Mwisraeli yote akigongwa na nyoka, akitazama nyoka ya shaba, maradhi sumu ya nyoka anapona, anakuwa mzima kabisa. Kwa hiyo walipona kupitia kutazama mti ambaye alitundikwa nyoka ya shaba. Sasa mfanano huu unafanana na nani? Na Yesu au na Muhammad? Hapo ndipo unafanikiwa kuvunja hoja. Na haya maneno ngoja niwaambie, kweli unaweza ukaandika, unaweza ukarekodi na kadhalika, lakini mwiko usitupe katika mtandao na kadhalika. Lakini bado tuna DVD. Nimekuja na DVD kama 12 hivi, nikasema hizi nitazitoa zawadi kwa watu wa masoko. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na zawadi huwa haiombwi wala haikataliwi. Na zawadi hii ni DVD zipo 12, ambapo ndani yake zina masomo mbalimbali, mahubiri mbalimbali. Atakayebahatika ndio yoyo. Sasa hizi haziuzwi. Manake kama kuuza ujumbe uliomo humo ndani ya hiyo DVD moja, ili wewe kupata elimu iliyokuwa ndani ya DVD moja, basi uende semina ukakae miezi 6 ndio unayapata ya umo DVD moja. Sasa DVD 12 miezi mingapi? Tukasema tutatoa zawadi, tutauza shilingi 3,000 tu kwa watu wa wapi? Kwa watu wa masoko. Sasa atakayebahatika baada ya Sabato, ama kama ni kesho, ama kama ni Jumatatu, hizo zitakuwepo kuanzia baada ya Sabato ya leo. Nawaambia ukweli, zipo 12. Atakayewahi tunasema alhamdulillah rabbil alamin, atakayechelewa ahlan wa sahlan. Japo teknolojia hii inaanza kupotea, lakini bado unaweza ukachukua ukaingiza kwenye kompyuta ukaziconvert vizuri, ukaingiza katika flash yako, ukajifunza kupitia skrini yako. Elimu ya kutosha kabisa, hoja zote hizo unapata, pamoja naye ninakwambia. Sasa nimejaribu kueleza dadi yake, mimi sina haja kuongopa, na huo ndio kweli. Nimekuja nazo chache, maana safari ilikuwa ya ghafla. Tulikuwa tuna semina Nyakanazi. Nyakanazi kwa mkoa wa Kagera, wilaya ya Biharamulo. Ndio naongea na mchungaji, na mchungaji huyu anamfahamu mkurugenzi wa AMR kule Pastor Alila, anaona kabisa tunaongea naye, na nimemaliza Nyakanazi nikakimbilia wapi? Huku. Kwa hatukupata nafasi ya kutengeneza nyingine. Kwa hiyo hayo ni mabaki baki ya Biharamulo. Sasa ukiyawahi ahlan wa sahlan, ukichelewa inna lillahi, mtajua wenyewe. Sasa namalizia somo. Kwa hiyo hoja ya pili inaonekana Musa anaambiwa tengeneza nyoka ya shaba inue jangwani, katika mti, atakayetazama atapona. Je, mfanano huu unafanana na nani? 3:14 Yohana. 3:14 Yohana.
Na kama vile Musa alivyomwinua ile nyoka jangwani,
Bwana Yesu anarifaa kama vile Musa alivyomuinua nyoka jangwani, ndiyo kule kwenye Hesabu 21:9, kama vile Musa alivyomuinua nyoka jangwani,
vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa,
vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa.
ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye.
Naam. Basi kwa hiyo sasa mtu akitenda dhambi akagongwa na nyoka wa kiroho akatenda dhambi, atapona kupitia msalaba wa Yesu. Kule mtu alipogongwa na nyoka wa kimwili alipona kutumia nyoka ya shaba Musa alitengeneza. Sasa huku Musa kainua nyoka, huku Yesu anainuliwa. Swali, ili Muhammad awe mfano wa Musa, aya gani aliinuliwa na ukimtazama unafanyeje? Unapona. Aya gani? Jibu hamna. Jibu mwenyewe anaomba msaada, msaada ambao niomba Qur'ani hapa hatuna, lakini ukisoma sura ya 10 aya ya 92 inasema fahali yanzuruna ila saati, kwani wanangoja jingine ila kiama kiwajie. Unaona, wanasubiri adhabu. Anasema sema subiri adhabu, na wewe u miongoni mwa wanaosubiri adhabu. Kama mwenyewe yuko foleni na kusubiri adhabu, kweli atatoa msaada kwa jirani yake? Hawezi toa. Kwa moja kwa moja, nabii mfano wa Musa ni Bwana Yesu. Sehemu ya tatu, napokwenda kumalizia na kimbizana na muda. Ehe, bado dakika tunazo, tuna kama dakika 15 20 hivi, bado muda tunao. Sasa katika mazingira hayo tuangalie sasa sehemu ya tatu, nabii mfano wa Musa nani? Naomba nisomee Kumbukumbu 9:9 mpaka 10.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile aya 9 na mstari wa 9 hadi 10 nasema, na hapa nilipokwea mlimani,
Naam, ndiyo inasemaje? Musa anasema, rudia tena,
na hapa nilipokwea mlimani
na hapo nilipokwea mlimani
kwenda kuzipokea mbao za mawe,
kwenda kuzipokea mbao za mawe,
nazo ni mbao za agano Bwana alizofanya nanyi.
sawa, ndiyo,
Ndipo nikakaa mle mlimani siku 40
ndipo nikakaa mle mlimani siku 40, ndiyo, sikula chakula wala kunywa maji.
usiku na mchana, sikula chakula wala kunywa maji. Aya ya 10.
Basi natosha hapo, inatosha, tumepata kisa. Kwa hiyo tunaambiwa kumbe Musa alivyokwea kwenda mlimani kufanya agano na Mungu apewe Taurati, alifunga siku 40 mchana na usiku, hakula chakula wala hakunywa maji, yaani ya kufuturu wala hakula daku. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huyo ni Musa. Sasa je, mfanano huu wa kufunga siku 40 unafanana na nani? Kabla ya kwenda huko, pia tuulize Qur'ani. Una Qur'ani hapa katika simu?
Hapa sina
Mimi nayo katika simu.
Kuna mtu huko naye.
Anayo? Basi unaweza ya simu ama ya nani? Ya simu. Unaweza ukasoma kwa sauti.
Njoo, nenda kwenye.
kama hata jana anaweza kaileta.
Kama hutojali mpe msomaji hapo.
Nenda.
747, 142 na 143 tupate majibu kama Biblia inasema Musa kafunga siku 40. Je, kitabu hiki kinasema Musa kafunga siku ngapi? Soma na hiyo.
Hii ni Surat Alaf na ile aya 142
Ndam. Naam.
hadi ile aya 143 inasema,
Ndiyo.
tulimwahidi Musa
Tulimwahidi Musa
masiku 30
siku 30
na tukayatimiliza kwa 10,
tukayatimiza kwa 10.
ikatimia miadi ya Mola wake.
Basi natosha. Kwanza alipewa siku 30.
Tulimwahidi Musa kwa siku 30. Ina maana alifunga siku 30. Baada hapo wanasema tukatimiza 30 kwa ngapi? Kwa 10. 30 ongeza 10 tunapata ngapi?
40.
Ina maana vitabu vyote vinashuhudia Musa kafunga siku 40. Sasa kama Musa kafunga 40, vitabu vyote, mwingine ili afanane naye lazima afunge siku 40. Ndio usomi huo, na ndio kujibu hoja, kujua hoja zao na kuwasaidia. Ili afanane naye lazima kipatikane kidume kingine kimepiga ngapi? 40. Tunasema kidume hiki kinafanana na Musa. Sasa je, nani? Naomba niangalizie Mathayo 4:1-2.
Neno la Bwana linasema,
Mathayo 4:1-2 nasemaje?
kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani
Alipandishwa na Roho nyikani,
ili ajaribiwe na Ibilisi.
naam,
Akafunga siku 40
akafunga siku 40.
mchana na usiku, mwisho akaona njaa.
Naam. Basi hapo tunaambiwa hata Bwana Yesu katika uhai wake alifunga siku 40. Alafu jenga hoja. Unajua mara nyingi Wakristo tumekuwa kama vile magolikipa, tunadaka tu mipira. Anakuja na hoja, unashughulika naye kudaka. Anakuja hoja, unashughulika naye kudaka. Lakini ndani ya uwanja kuwa mchezaji mwepesi. Daka, tupa kati, shambulia kutafuta goli. Bwana Yesu. Sasa ukishajibu wewe umechukua binani yako. Hiyo umeichukua. Wewe sasa kakalia huko huko. Nimesema hapa bado kama dakika 15 16, nataka nizitumie vizuri. Unaona? Sasa kivipi nasema uwe mchezaji mwepesi? Daka. Daka ni nini? Jibu hoja. Baada hapo usibweteke baada ya kujibu hoja, na yeye pia mbebeshe gunia la kokoto angaike nalo. Unaona? Kivipi? Ushafafanua Musa kafunga 40. Yesu kafunga 40. Unisaidie wewe sasa. Kama Muhammad anafanya na Musa, aya gani kwenye Qur'ani ama katika hadithi za Mtume kuwa Muhammad mwaka mmoja naye kafunga siku ngapi? 40. Unambebesha gunia nengeneke nalo. Tuko pamoja ndugu zangu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Na huo ndio ukweli. Na mimi nakwambia ukweli. Kama atapata aya Muhammad kafunga siku 40, labda iwe Qur'ani mpya, lakini sio hii. Labda iwe mpya, na haiwezekani ikapatikana mpya kwa sababu imekwisha kukamilika, hakuna nyongeza, hakuna sehemu kafunga siku 40, bali inaonyesha yeye katika siamu zake alifunga 30. 30 hizo aliweza kujizuia mchana na usiku akawa anakula kama kawaida. Na haya siyasemi mimi, naomba nitazamie kitabu gani? 2184. 2 nenda 2186, huku 84 ni mbali. Huku tunaambiwa ayamani maadudati, huko kufunga ni siku chache sana. Fain kana maridhu, akiwa ni mgonjwa miongoni mwenu, au ala safari, ama yumo safarini, faidatu min ayam ukhra, atalipiza kwa masiku mengine. Huko tuache sasa, nenda moja kwa moja 2187. Wanapofunga ile magharibi imefika sasa, wanafungua, wanaambiwaje?
2:187 inasema, mmeharamishiwa usiku wa saumu,
Naam. So mmeharamishiwa
mmehalalishiwa
na mmehalalishiwa kufanyeje?
usiku wa saumu kuingiliana na wake zenu,
Hii imeruhusiwa usiku wa saumu, mtu asijidhiki, anaweza akajamiana na mke wake, sawa?
wao ni vazi kwenu na ninyi ni vazi kwao.
Naam, sawa
Mwenyezi Mungu anajua kwamba mlikuwa mkizikiri
sawa. Mkizihini, yani mkizizuia, yani mchana walikuwa wakiwataka mchana wale wafunga, lakini walizizuia kwa ajili ya ibada.
nafsi zenu,
Lakini nasema mkishafungua nyinyi changanyikeni nao, endelea.
Kwa hivyo amewakubalieni toba yenu na amekusameheni.
Ndiyo, amekubali toba yenu, amekusameheni.
Basi sasa changanyikeni nao na takeni aliyokuandikieni Mwenyezi Mungu, na kuleni na kunyweni,
Naam, sawa. Sasa hapo ndo kwenye pwendi sasa. Imefika ile 12:30 sasa ndo watu wanafungua sasa. Rudia tena, na kuleni kunyweni
na kuleni na kunyweni mpaka ibainike kwenu weupe
mpaka ibainike kwenu weupe wa alfajiri.
wa alfajiri katika weusi wa usiku.
Sana kula usiku kucha sasa. Utasema nifunga hiyo. Yaani toka linazama 12:30 ale mpaka ubainike weupe wa alfajiri 12, 11:30 sasa ndio anakomea hapo. Kwa hiyo mchana ikiamka kashiba. Ndio anasema saumu ya leo kali, huku anabakua. Kamekula usiku kucha. Yesu kapiga 40. Musa kapiga 40. Huyu hata 30 zenyewe hazifiki. Sasa imebadilisha ratiba. Ameacha mchana anashughulika usiku. Utasema nifunga. Kwa hakuna anayefunga hapo. Kwa hapo unatoka kifua mbele unasema nabii mfano wa Musa ni Bwana Yesu. Kama Nabii Muhammad, mtuambie aya gani kafunga siku 40? Hicho kitu hakipo wala akiwezi kikawepo. Sasa haya utafanyeje? Haya ili uwe mwanaharakati, usiishie tu hapa Kilwa. Tafuta vitabu vyao, soma. Tafuta DVD kama hizo ninazokuambia, sikiliza. Tafuta pia za kwao, sikiliza. Kadiri unapopata changamoto ya hoja zao zinapozidi kukuelemea, na ndivyo utakavyoendelea kujibidisha kutafuta majibu. Na unapotafuta majibu unakwenda kufanyeje? Unakwenda kuwasaidia. Sasa nataka nimalize kwa dakika chache ambazo zimebakia kwa fafanuzi mbili. Fafanuzi ya kwanza tumesoma Isaya 21:13 ambayo inasema ufunuo juu ya Arabuni. Wakasema unaona Warabuni katoka nani? Kama sio huyu katoka nani? Sasa ngoja nikwambie, ni kweli Isaya amesema ufunuo juu ya Arabuni. Alikusudia kutoka nabii? Haina maana kila anaposema ufunuo juu ya mahala fulani basi atatoka nabii. La. Ukisoma muda umekwenda, ukisoma Isaya 21:11 inasema ufunuo juu ya bonde la maono. Haya, kama ufunuo juu ya Arabuni katoka Muhammad, juu ya bonde la maono katoka nani? Ukisoma kitabu cha Ufunuo chenyewe kinasema ufunuo juu ya bonde la kuzimu. Haya, ufunuo juu ya bonde la kuzimu katoka nabii nani? Haina maana anaposema ufunuo juu ya taifa fulani kuwa anatoka mtu, la. Isaya hapa alikuwa anatabiri ufunuo juu ya Arabuni. Alikusudia nini? Alikusudia Uarabuni watafikiwa na neno la Mungu. Kwa sababu gani wafikiwe na neno la Mungu? 34 Qur'an 24. Tuangalie hapo 34 24. Hebu angalia hapo.
Haya, tunafungua
Haya, taratibu. 34 24 hapo katikati inasema wao toka dunia imeumbwa hawakuwa na kitabu, hawakuwa na mwongozo. Inasema kama umeipata.
34:24.
Ndio.
Sema, ni nani anaye
Sema. Kuruzukuni.
kuruzukuni kutoka mbinguni na kwenye ardhi?
Ndio. Ndio. Ndio.
Sema, Mwenyezi Mungu, na hakika sisi au nyinyi bila ya shaka tuko kwenye uongofu au upotofu ulio wazi.
Ndio. Naam. Ndio. Uongofu ama upotovu ulio wazi. Ina maana hawajijui kama wako katika njia sawa sawa au katika njia isiyofaa, hawajijui. Ndiyo maana akasema ufunuo juu ya Arabuni, maana yake Uarabuni watafikiwa na neno la Mungu. Je, unabii huu ulitimia? Galatia 1:17.
Galatia sura ya kwanza,
Galatia 1:17 inasemaje?
Galatia 1:17 inasema hivi: wala sikupanda kwenda Yerusalemu
Naam. Paulo huyo, sikupanda kwenda Jerusalem
kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nalikwenda zangu
Naam, kabla yangu, bali nalikwenda zangu wapi?
Arabuni,
Arabuni. Tumaliza
kisha nikarudi tena Dameski.
basi, natosha. Kwa hiyo Paulo anafunuliwa utume na Yesu. Kituo chake cha kwanza cha kazi wapi? Uarabuni.
Arabuni.
Kwa nini ameanzia huko? Lazima atimize unabii wa nabii Isaya. Isaya ametabiri miaka 700 kabla watafikiwa na nini? Na neno la Mungu. Paulo amekuja kuibuliwa, amekwenda kutimiza unabii. Je, unabii huu kweli ulitimia? Ni kweli Paulo alienda, na baada ya kwenda hata Muhammad anazaliwa, Injili anaikuta. Kapeleka nani? Kapeleka Paulo. Wapi kaikuta? Qur'an 57:27 kaikuta. Sasa muulize Muislamu, kama kaikuta, nani kaipeleka huko kama sio Paulo? Soma tumalize hapa, mengine yafuate. 57:27.
Qur'ani 57 na ile aya 27 inasema,
Naam, naam. Ehe.
tena tukakufuatisha nyuma yao,
Tena tukakufuatisha ama tukawafuatisha. Maanake Kiarabu inasema thumma ba'athnakum ba'dakum, anasema tukawafuatisha. Huko anasemaje?
tena tukakufuatisha nyuma yao
Tukakufuatisha nyuma yao.
mitume wengine, na tukamfuatisha Isa bin Maryam,
Naam. Tukamfuatisha Isa bin Maryam, tukampa Injili.
na tukampa Injili,
Kwa hiyo ndio
na tukajaliana katika nyayo za waliomfuata
tukajaalia katika nyoyo za wale waliomfuata upole na rehema.
upole na rehema.
Basi inatosha, tukimbizana na muda.
Na
Kwa hiyo anazaliwa anaikuta. Swali, nani kapeleka? Kapeleka Bwana Paulo. Kwa hiyo hata ile Isaya 21:13 lazima uwe mjuzi wa maandiko. Lakini kama si mjuzi wa maandiko kwa aya hiyo, ni kweli utasema hapa katabiriwa nani? Muhammad. Lakini majibu ni kweli, ufunuo wa Arabuni haina maana atatoka nabii, bado atafikiwa na nini? Na Injili. Na ni kweli Injili ikafanyaje? Ikawafikia. Naomba nimalize aya ya mwisho, namaliza kuthibitisha hakika nabii mfano wa Musa ni Bwana Yesu. Tusomee andiko la mwisho, angalia Injili ya Yohana sura ya 5. Hebu kwa sababu ya muda nitazamie kuanzia aya ya 42 mpaka 45. Anasemaje?
Yohana 5 aya 45, neno la Bwana linasema 45, msizani kwamba mimi nitawashitaki kwa Baba.
Sura 42. Aya. Naam. Yesu anawaambia Wayahudi, msidhani ya kwamba mimi nitawashitaki kwa Baba. Sawa?
Yuko anayewashitaki,
Yuko anayewashitaki.
ndiye Musa mnayemtumaini nyinyi.
Naam. Sawa?
Aya 46, kwa maana kama mngelimwamini Musa, mngeniamini mimi, kwa sababu
Ndio. Kwa maana ndio mngeniamini mimi. Rudia tena. Huyo Musa, rudia tena. Kwa sababu yeye
yeye aliandika habari zangu.
aliandika habari zangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia zenye reference wakiangalia inapeleka Kumbukumbu 18:15 mpaka 18. Reference inapeleka huko. Kwa sababu yeye Musa aliandika habari zangu. Jenga hoja. Ili Muhammad awe nabii mfano wa Musa, aya gani katika Qur'ani ama kwenye kitabu chochote aseme mnaniamini mimi, mngemwamini na Mungu? Kwa sababu Musa alifanyeje? Aliandika habari zangu. Hautazipata wala hakuna mpango wa kutokea hizo habari. Bwana Yesu asifiwe. Mkutano, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Msomaji unasemaje? Nataka kuongeza aya moja sawa, kwa faida ya umma.
Yohana 1:45,
Haya, Yohana 1:45 ya mwisho hiyo.
Filipo akamwona Nathanieli
Filipo akamwona Nathanaeli.
akamwambia, tumemwona yeye
Naam. Filipo sasa tumemwona yeye, huyu yeye anakusudiwa Yesu. Tumemwona yeye
aliyeandikiwa na Musa
aliyeandikiwa na Musa na Bwana Yesu asifiwe.
katika Torati Na manabii, Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti.
Yesu mwana wa Yusufu. Basi hivi hapa kweli mtu haelewi mpaka mabomu ya machozi? Si pako wazi kabisa. Sasa ukijibu hizo hoja, yeye yule mhadhiri wa dini hiyo atakuwa mbishi. Sawa, atabisha kwa masuala yake, lakini uzuri utakuwa umefanyaje? Umewafumbua watu zile fikira. Hata Muislamu mwenyewe anasema ah, mwalimu wetu hapa anabisha, lakini ukweli umefanyaje? Umedhihirika. Sasa ukitoa wito hawezi kuja hapa. Siku ya siku itakuja kaja kanisani moja kwa moja. Nini ulimsaidia katika viwanja vya mihadhara? Kwa hiyo tukubali kusoma hizo hoja zao tuweze kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tusimame tupate kuomba, alafu niliomba mtumishi wa Mungu uje tupatie dua.